Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza iPhone text au iPhone chat text effect kwa kutumia Adobe Illustrator. Tutakuja hapa kwenye color code yetu, tutachagua color code 1E 1E 1E. Utakuja hapa kwenye rectangle tool yako, utatengeneza rectangle tool yako ya wastani. Utakuja kwenye properties, utakuja kwenye hizi dot tatu utazibonyeza, utakuja hapa kwenye, utaipunguza curve. Utakuja kwenye hizi dot tatu hapa, utakuja hapa utaweka 34, kwamba kwenye kila angle itani 34. Aha. Hivyo unaweza ukazipunguza kidogo mpaka hapo. Utakuja kwenye pen tool yako utaichagua, utakuja hapo kwenye side yako ya pembeni, unaweza ukatengeneza kwa pembeni, ukatengeneza kama kipointer, kiline kinaenda kinakata huku kushoto kidogo hivyo, ukatengeneza hivyo, utaselect, utakuja uta align hapa. Kama huoni vizuri, unaweza kubonyeza control I ili ualign vizuri. Utasogeza pembeni kidogo. Aha. Hapo utabonyeza control I kuirudisha, utazimark zote, utaisogeza ndani kidogo, utamark zote, utachagua either ubonyeze hapo kwenye Pathfinder unite hivyo, au step nyingine unaweza ukamark zote, ukaja kwenye shape builder tool yako ukaunganisha shape zako zote hapa mpaka hapo hivyo mpaka kufikia hapo. Najua utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza bubble text effect kwa kutumia Adobe Illustrator. Kama hii ni una mfano unataka utengeneze text iwe ndefu kidogo, utahakikisha, kwa sababu text fupi huaga zinakuwa zina rectangle yake haiwagi kubwa. Assume unataka utengeneze rectangle kubwa, mfano wa rectangle kubwa, labda maneno yako yata hold paragraph kubwa kama hivyo, utapunguza pawalau ifikie 34 au 30, ukaweka 30 hivyo. Utachagua hapa color code yako hii hapa blue, ambayo color code yako nayo ni 0068FF hivyo. Utachagua tena pen tool yako, utatengeneza shape, utaijoin kama ulivyofanya step ya kwanza, na final stage inakuja kuwa kama hivyo. So mpaka kufikia hapo, najua utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza hizi iPhone text effect kutumia Adobe Illustrator. Usiache kulike, comment, kushare na wengine ili watu wapate ujuzi.